Hapa daraja kwa maana barabara imeshinda kulima. Sisi tukipita kwa flyover juu.
Vijana power. Okay. Mimi naitwa kijana Wafula Wabuke Karakacha na niko hapa kwa sababu ya hii njia ambayo inatoka Malaha, Kaunda na Nambacha. Hii barabara imekuwa hivi kwa muda mrefu sana. Sasa mimi kama kiongozi wa vijana Navakholo nimechukua jukumu niunganishe wanabodaboda, wamama, wazee ili wakuje tuonyeshe viongozi ambao tulichagua kwa sababu hii njia haipitiki saa hizi, ndio? Nasema uongo ama ukweli? Kweli. Njia inapitika haipitiki? Inapitika haipitiki? Haipitiki. Tuongee tusiongee? Tuongee. Sasa sisi tunataka kusihi viongozi ambao tumechagua tufanyie kazi. Kama hawezi weka lami kwa hii barabara, at least walete grade hapa ifanye maintenance, ndio?
Yeah. Barabara kutoka Malaha kwenda Nambacha haipitiki. Yaani hata ukiwa na mgonjwa unashindwa unapita wapi. Hii barabara watu walikuja hapa akatuambia wanaweka lami. Lami imekwama pale. Wangwe tukutana naye kwa matanga anapanga watu kwa laini kuwapatia 100. Mbona usichukue hiyo 100 ukuje weke kelele kwa barabara tulimiwe barabara? Hii kitu nasema namna hii. Kuanzia kwa MCA, kwenda kwa mbunge, kwenda kwa Kasongo, nyumbani.
Kwa majina ni Lavina Oru Wambani. Hii barabara kutoka Malaha na Nambacha hadi Navakholo haipitiki. Hizi ni wamama mboga, juzi waliniangusha kwa maji na nyanya zangu zikapotelea kwa maji. Sasa nataka kusema Wangwe afanye mpango atengeneze hii barabara, kama si hivyo Wangwe nyumbani.
Na sisi tumelia sana hii barabara kwa redio, lakini viongozi hawasikii. Viongozi kuanzia chini MCA, senator, sijui nani, mbunge, wote waende tu nyumbani kufikia kwa Songo. Sisi tumechoka kabisa, sababu hii barabara kutoka Malaha kwenda Nambacha ni mbaya sana. Hii mto wakuja tuambie hii mto inaitwa mto gani, sababu haiko kwa jiografia. Hii mto wakuja tuambie waweke kwa jiografia inaitwaje hii mto. Alafu ingine iko hapo kwa Malaha Brown Primary hapo, na ingine iko hapo kwa Msedieti hapo. Hii barabara ni mbaya. Barabara ingine inatokea Viriko hapo kwenda mpaka Mukango hapo ni mbaya kabisa. Barabara ya C41 ni mbaya kabisa. Tumelia sana, tumelia, tumelia kabisa. Hao viongozi wameshindwa kabisa, wameshindwa. Waende nyumbani, waende kabisa na waende kabisa, tusahau. Ofera Skanga.
Na mara mingi hapa mahali kumetokea ajali. Sio ya kwamba hizi ajali zimetokea kwa sababu ya madriver ni wabaya, ni kwa sababu ya hali ya barabara. Tumepoteza kijana hapa juzi ni kwa ajili ya hii barabara. Wamama wanaanguka hapa kwa hii maji, mnaona hapo nyuma kila wakati. Wagonjwa wanakwama kwa hiyo kwa sababu ya kushindwa kupita. Hawa vijana wa bodaboda wanafanya kazi ngumu. Ukiona wamepitisha hapo mzigo ni kujaribu. Na sio kwamba hatuna viongozi. Tuko na viongozi tuliwachagua. Na tuliwachagua ni kwa sababu ya hii barabara. Sasa nashangaa kwa nini hawatusaidii. Wanataka kurudi tena kutudanganya juu ya hii barabara. Mara hii kama wamama tumesema hatutadanganywa tena. Sisi tutasimama kutetea maslahi yetu.
Hata ukikuwa na bibi mwenye anaenda hospitali, mimba inaweza toka kwa njia. Sisi kama mwana bodaboda, bibi nyumbani wanatutoroka kwa sababu kwa hii njia hata unafika kwa nyumbani umechoka. Sasa tunasumbukana kwa hii barabara zaidi. Ndio yenye nimekuwa nayo. Tunabeba watu kutoka Nambacha mpaka Shianda mpaka Malaha. Customer tunamwangusha kwa hii barabara kwa maji, na customer sasa hakulipi. Tunabeba vitu vya duka tunaangusha kwa maji. Mtu wa duka anakataa kutulipa kwa sababu barabara ni mbaya.
Jana niliangusha mama mwenye anaenda kuzaa. Sasa kufika huko mama akanistaki juu ya barabara. Mi naomba mheshimiwa mwenye ako anatusikia saa hii, tunaomba ya kwamba akuja atengeneze barabara. Asipokuja atengeneza barabara, yeye aende tu nyumbani, watuletee mheshimiwa mwenye atajali maisha yetu, atajali barabara. Mimi kama bodaboda natoka Nambacha nikienda Shianda, kitambo nitoke Nambacha kufika Shianda natumia karibu dakika 30 kwa sababu ya barabara.
Hii swala la hii barabara imekuwa campaign tool from 2013, because from 2013 hata imekuwa 2017 Mheshimiwa William Ruto alisimama pale Shianda akasema hii barabara imewekwa lami, lakini ukikuja kwa barabara yenyewe haina lami. Na sisi tunasema mheshimiwa ambaye tumechagua ambaye ni MP wa Navakholo, yeye amefanya na serikali zote tangu akuwe MP na hatujaona matunda. Sasa tunamuomba ya kwamba kama anafanya na serikali na kila wakati tumemwona akienda State House, tunashangaa anaenda State House kufanya nini? Kwa sababu majukumu yake akienda State House ni kuleta ile faida ambayo inafaa isaidie watu wake. Tunashangaa sana kama wananchi, anaenda State House kujinufaisha ama kunufaisha wananchi. Sasa tunasema next time akienda State House aenda ambie president hii barabara ambayo alisema iliisha bado haija.
Mi naomba mheshimiwa mwenye ako anatusikia saa hii, tunaomba ya kwamba akuja atengeneze barabara. Asipokuja atengeneza barabara, yeye aende tu nyumbani, watuletee mheshimiwa mwenye atajali maisha yetu, atajali barabara.
Tuko na viongozi tuliwachagua na tuliwachagua ni kwa sababu ya hii barabara. Sasa nashangaa kwa nini hawatusaidii? Wanataka kurudi tena kutudanganya juu ya hii barabara. Mara hii kama wamama tumesema hatutadanganywa tena. Sisi tutasimama kutetea maslahi yetu, na tunaomba ya kwamba waheshimiwa wajitokeze na watusaidie.